Lakini cha pili muhimu, bei ya hisa. Wengi wanadhani kwamba mfano sasa hivi CRDB ina trade kwa 590, 600 around hapo, sio 6,000, I mean 5,900, 5,900, 6,000 around. Kwa hiyo watu wengi wanadhani share split ikifanyika na bei yake ita drop immediately, yani kwamba ni kama wataenda sokoni watasema tulikuwa na hisa moja kwa 6,000, sasa hivi tumegawa, tumetoa split ya tatu, sasa hivi zitakuwa zinauzwa kwa 2,000. Hapana, haitakuwa hivyo.
Na mimi ndo nilikuwa nikiwaza hivyo.
Kwenye vitabu vya
Niko kwenye kundi.
Kwenye vitabu vya NMB itabadilisha vitabu, kwa sababu sasa hivi tunajua NMB ana hisa milioni 500, si ndio? Kwa hiyo assuming tu akisema anatoa split ya 1 ratio 2 atakuwa na idadi ya hisa ya 1 billion, si ndio? Kwa hiyo atachobadilisha ni kwenye register yake tu. Sasa hivi ana vitabu ana hisa bilioni 1 na kwenye register ya DSE kwamba Justin alikuwa na hisa 10, ameongeza nyingine 10, amekuwa na 20. Bei itakuwa determined bado na soko. Kwa hiyo mfano leo split imetokea na leo ni 6,000. Kesho asubuhi mimi nilikuwa na hisa 10, naamka na hisa 20. Kumbuka bado bei ya hisa ya NMB ni 6,000, lakini sasa soko na umakini wake ndio utaadjust hiyo bei, kwa maana watu liquidity, hisa zimeongezeka, hisa limeongezeka, maana yake wapo watu ambao watatamani kuziuza, liquidity itaongezeka. Kwa hiyo liquidity kadri inavyozidi kuongezeka bei itapungua. So I expect bei itapungua, lakini kuifanyia correction ya zile idadi ya hisa, lakini Mr.
Kuifanyia correction.
Ruta hapa atanirekebisha kama naenda opposite, lakini sitegemei kwamba itashuka bei ifanane na ile ratio, kwa maana mfano bei ni 6,000 na tukapata hisa tatu, kwamba bei ishuke mpaka ifike 2,000. Sitegemei hivyo, labda Mr. Fortius ana cha kuongezea. Nategemea itashuka, lakini haitofika 2,000, na hapo sasa ndio faida kwa mmiliki wa NMB kabla split haijatokea, kwa maana ikitokea split na bei mfano ni 6,000 kwa 1 ratio 3, maanake na expect kila hisa moja ni 2,000, lakini uzuri ama ubaya haitofika 2,000. Kwa hiyo mtu atapata ile gain just kumetokea hiyo split.